Wengine mnaomba miaka nenda rudi, hata ukifunga kama uelewi kanuni za kiroho utakonda tu bure. Mungu hatendi kazi nje ya kanuni na taratibu zake. Ndio maana nashauri kama hujaelewa mambo ya kiroho, tulia, kaa kwenye darasa uyaelewe, alafu nenda katendee kazi, utaona matokeo. Tutahangaika huku na huku, tunatafuta majibu ya kughushi, na watu wanatafuta ujanja ujanja. Hata injili kama hujaielewa injili, utahubiri usanii sanii, utaigiza igiza, sio original. Mara utatumia hiki. Usione watu wanatumia vitu wanaviita sijui vifaa vya upako. Yesu hakuwa na kifaa cha upako, mwenyewe alikuwa amepakwa mafuta. Biblia inasema Yesu kwenye Isaya akasema, Roho wa Bwana yuko juu yangu, maana Bwana amenitia mafuta kuwaganga waliovunjika moyo. Akaeleza, na mafuta hayo hayo mimi pia nayo, maana yuko ndani yangu, na wewe pia unayo, yuko ndani yako. Sijui mcheki mwenzako, mwambie Yesu wako yukoje? Mwambie yamkini hajakaa sawa, mpate aliye sawa sawa. Biblia inasema na kazi nilizozifanya na ninyi mtazifanya. Unajua, niliwaeleza nikawaambia anataka tufanye kazi alizozifanya. Nilisema alivyopaa kazi
Iendelee.
na 28 mstari wa 18 kuendelea, Mathayo 28, anakuja kwao akawaambia, ndio somo limehama linaenda tulikoishia. Ya kwao, Mathayo 28 mstari wa 18 mpaka wa 20, kuna topic inaendelea pale. Akaja kwao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Hiyo ni kitu cha msingi sana. Oh, alipokuja kwao hakuambia kitu kingine, nilieleza last week. Akawaambia, oh, mimi Yesu nimeshinda kifo na mauti. Yule adui wa mwanadamu na wa Mungu nimemshughulikia, nimemdhibiti, hana nguvu tena. Sasa nimesimama, nimepewa authority, nimepewa nguvu, nimepewa fursa. Unajua nilisema mamlaka ni nini? Mamlaka ni kibali cha kutumia nguvu au uwezo, mamlaka ya mwingine ili mambo yaende kana kwamba mwenyewe yupo. Hivyo tunaposema tumepewa mamlaka, Mungu ametupa kibali cha kutumia jina lake, nguvu zake, uwezo wake, halafu mambo yake yafanye kazi. That is the power, that is the authority, anointing of the Holy Spirit, nguvu ya Roho Mtakatifu. Yesu akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Kwa lugha nyepesi ni kwamba Yesu mbinguni ni Bwana na duniani ni Bwana. Kazi alizozifanya duniani mbinguni zinatiki kwamba it is okay. Yaani mambo ya kimungu yakifanyika, hata hapa tunapofanya mambo yetu, oh, yakimpendeza Mungu, malaika mbinguni wanasema, Yesu anachungulia dunia anasema, oh, look there, tazama pale kanisani, oh, tazama wale wa mama, mtazame Pastor Azza anafanya yale ambayo nilikuwa nayafanya. Mbingu zinafurahia, maana ametokea mtu anayafanya yale ambayo aliacha yaendelee. Come on, can you shout amen? Hebu sema amen. Hata kama umekwazika kwazika, wewe fanya hivyo hivyo, hata kinafiki nafiki, mcheki mwenzako mwambie hapa ukija umekwazika tutakuweka sawa, maana tuko kunyosha maisha, tuko kupinda vimaisha vilivyokaa ndivyo sivyo, tutaviweka sawa. Ukigoma chomoka, tuache sisi twende zetu mbinguni kwa raha zetu. Haleluya, sema amen. Akaja kwao akawaambia hivi, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Na mamlaka aliyopewa, kuna mahali fulani akasema nimepewa mamlaka yote ya wenye mwili. Come on. Kwa Yesu alichotamani akiwa anaondoka ni kazi iendelee, huduma iendelee, wagonjwa bado waponywe, vilema bado wainuliwe, waliokata tamaa bado watiwe moyo. Come on. Hivyo ndio maana nataka nikutangazie kwa jina la Yesu Kristo, kama umekuja umevunjika moyo, yuko Bwana Yesu mahali hapa. Kazi inaendelea, huduma inaendelea. Kama umekuja hujaokoka, wokovu bado unapatikana, yuko yule yule okoae. Kama umekuja ni mgonjwa, I want to prophesy to you, nataka nikupe neno la kinabii. Yesu yule yule ana uwezo wa Amen. Hata kama uelewi sema amen. Mtikise jirani yako, mwambie mambo yanaendelea. Mwambie huduma ya Yesu inaendelea. Mtikise kidogo, mwambie halo, halo, halo. Mwambie mambo yanaendelea. Mwambie Yesu yule yule ndiye tunayemhubiri mahali hapa. Yesu yule yule ndiye tunayemsema mahali hapa. Yesu yule yule ndiye tunayemuona mahali hapa. Yesu yule yule ndiye anayetenda kazi ndani yetu. Maandiko yanasema sasa atukuzwe Mungu aweza kufanya mambo makubwa na ya ajabu mno kupita tuombavyo, kupita tunavyowaza, kwa kadiri ya nguvu iliyo ndani yetu. Kitu unachotakiwa kiongezeke ndani yako ni uhusiano wako na Yesu. Mcheke mwenzako, mwambie kitakachoamua mambo yaendelee, kazi iendelee, huduma iendelee, miujiza itokee, wala si upako. Mwambie si upako wa pasta, si upako wa nabii, wala si kifaa cha upako, ni ushirikiano wewe na Yesu. Uhusiano wako na Yesu unaweza kusababisha vilema wakainuka. Uhusiano wako na Yesu, nguvu ile ile, mamlaka ile ile, utukufu ule ule aliokuwa nao ametuachia. Sema amen. Ya. Hicho ndicho alichokiachia. Akasema nimepewa mamlaka yote. Mwambie mwenzako una yote. Mcheke tu, mwambie hivi ulokole wako huo umepewa yote. Mbona mnaongea kwa utaratibu? Mwambie, piga kelele zako, mwambie una yote. Woo. Mcheke usoni, mwambie sura hii ni ya yote hii. Mwambie kwa sura hiyo unaweza kupewa vyote kweli. Mwambie kwa tabia zako Mungu anaweza kuachia vyote. Kwa nini hamuongei? Kwa mwenendo wako Mungu anaweza akaacha vyote kwako. Akujibu, aache kusema kushanga shanga. Mwambie pastor anataka mrejesho. Mwambie kwa tabia zako Mungu anaweza akakuachia vyote. Limo. Yote. Muulize kwa mwenendo wako unaweza kupewa vyote na Baba wa mbinguni. Mbona mmeshakuwa wapole ghafla? Yeah? Kwa maisha yako hayo Mungu anaweza kukupa vyote. Mbona msemi ndio? Mbona ongea na watu ambao wana viduchu? Kuachie vyote. Woo. Niseme. Ili Mungu akuachie vyote. Niwaambie. Ni lazima mahusiano yako na yeye yaboreshwe. Mcheke mwenzako, mwambie ibada zetu ni za maboresho. Tuko kwenye somo la maboresho. Wewe wa kwako na Mungu. Haya masomo hayaendi spidi. Mwambie mwenzako sio kwamba hana message. Yaani niko vizuri kupita unavyoniona. Malizi hata kama mngekuja tungeabudu hapa mpaka kesho. Haumalizi. Mungu amewekeza. Eti nani anabisha? Aje. Nani anataka kidogo? Anataka kidogo amewekeza. Na kila siku anaongeza. Na sio kuongeza tu. Yohana anasema tawi lizaalo linakatwa, linasafishwa ili liendelee kuzaa. Kwa mimi ninapotoka tu madhabahu ninaongezewa kwa sababu nimeshatoa nilivyokuwa navyo, kwa lazima aongeze. Alafu aongeze anaishia pale, ananipa double. Na ndio maana mafundisho yangu nayapenda kuliko wasikilizaji wangu. Kwa sababu mimi mwenyewe nafaidi humu. Sio mhubiri ambaye anawatengenezea watu message. Mimi natengeneza, Mungu ananipa message ya kwangu na ya kwenu. Kwa chakula nilichokila najua ladha yake. Ujumbe ninaohubiri naupenda. Maana kwanza nimeuonja. Alafu na mimi nafaidi humo humo. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Akasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Ni nani anastahili kupewa mamlaka yote? Akaja kwa wanafunzi wake akaambia, all the power and authority, mamlaka yote na nguvu Baba kaniachilia. Nilieleza tu, nafuatilia hata masomo yangu mwenyewe. Akaambia sasa naenda kuandalia mahali, ila kazi inatakiwa iendelee duniani.
Mambo yaendelee, huduma iendelee. Itaendeleaje? Mcheke mwenzako. Umebeba nini? Umemfuata Yesu na nini ulichobeba? Eh? Umebeba nini? Wengi tumemfuata Yesu kwa sababu ya mikate. Wengi tunamfuata Yesu kwa sababu ya shida tulizonazo. That's a very big problem. Ndio tatizo kubwa hilo. Makanisa mengi ya watu wanaosema wameokoka, Christians, wote tunasema tumeokoka, asilimia kubwa wamekuja kanisani hawamtaki Yesu, wala si kwa sababu wanahitaji relationship, ushirika na uhusiano na Mungu, wanataka vitu vya Mungu. Wengi wamekuja kwa sababu wanataka vitu alivyo navyo Yesu, kama wewe ulivyo na mimi. Wengi mmekuja wagonjwa wanataka uponyaji, hawamtaki mponyaji. Hatumtaki mponyaji, tunataka uponyaji. Wengine tunataka amani, lakini hatumtaki Bwana wa amani. Wengine tunataka furaha, hatumtaki aliye furaha yetu. The Bible says, Biblia inasema yeye Yesu ndiye amani yetu, ndiye furaha yetu, ndiye tumaini letu, ndiye nguvu zetu. Ukimpata huyu, haya mengine yanajipa huko humo ndani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na watakatifu wa Bwana, naongea na wapendwa, umebeba nini? Umembeba Yesu wa design gani? Eh? Chakula kimewekwa nini? Kinaliwa na watu wazima. Na nilisema tunatengeneza watumishi. Mungu alinionya, niliwaeleza, aliniambia nisitengeneze nini? Vilema wa kiroho. Ndio maana ukija hapa kanisani kama ni mzugaji hukai. Na watu wengi sana wamekuja, anaonja kidogo, kali hii pastor mwenyewe, unaenda kuliko poa poa pakutiwa moyo. Sitaki kudanganya, nikutie moyo uende jehanamu. Wenye dhambi kama uko hapa, hapa sio mahali pa kukaa na wenye dhambi. Tunakaa na wenye dhambi waliotubu na wako tayari kutubu. Kwa nini? Mbingu si mahali ambapo panatengenezwa na mwanadamu. Mbingu ni takatifu, na atakaye kuingia lazima awe mtakatifu. Hakuna ujanja. Na ndio maana watu wanashangaa. Lakini namshukuru Mungu, sio kwamba nimeanza kuhubiri injili hii leo. Na hivi vinavyohubiri ndivyo nilivyoipokea. Ukitaka iliyokuwa angalau mnahitaji iliyopoa poa, ziko nyingi tu zilizopoa. Kuna watu wanatamani washirika wengi sana, waovu wa nini, wakusanyike tu ajisikie raha. Mimi raha yangu ni kuona mtu mmoja amempenda Yesu kwa moyo wake wote, ameacha dhambi, tunaenda mbinguni. Basi haya yote akasema enendeni. Akasema tuende wapi? Ambaye amepata ile kitu. Naomba some.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata mwisho wa dunia.
Amekuja kwa, anawaambia nimepewa mamlaka yote na Baba yangu, basi enendeni wapi? Huko duniani, mkafanye nini? Mkawafanye watu kuwa wanafunzi wa Yesu. Na wakati mnawafanya kuwa wanafunzi, mfanye yafuatayo. Namba moja, naomba niendelee, narudi kwenye somo ambalo tulikuwa tumeligusa ni na wengi wanashangaa kwa nini naanzia mbali.